Ameshafariki muda mrefu, lakini Manyanya anahangaika na kumwambia ya kwamba huu ni ukweli, ila bibi yako anafosi tu kudanganya ya kwamba mimi sio baba yako, kwamba baba yako amefariki ni uongo mtupu, ambao baba yako ni mimi hapa na nipo hai. Baada ya kuona vile bwana Kiromo anaona kama anamchanganya, akaamua kumtimua, tukamwambia toka we mzee, hebu usije ukaniharibia siku yangu hapa. Manyanya akaona jinsi inabidi aondoke, lakini roho inamuuma sana kumwona mtoto wake wa kiume anamfukuza, huku akawa anamwangalia, ila da, inahuzunisha sana. He, Manyanya kuwa hana jinsi, anakamua kusepa na Kiromo akawa anamwangalia tu na kahisi ule mzee labda amechanganyikiwa. Baada ya pale bwana, tunamwona Mkinga akiwa na korokochoa korokochoa taa huku akiwa anaitengeneza. Mara Ansi akaingia na kuanza kumuuliza, mjomba, vipi unafanya nini hapo? Mkinga akawa anamjibu ya kwamba mimi natengeneza taa, maana nilikuwa kitambo mimi fundi. Mjomba anamwambia kweli mjomba ulikuwa fundi? Anamwambia hey, mimi mjomba, mimi bwana nimesomea ufundi sana, tena kuna watu ambao nimesoma nao sasa hivi hapo Ichemba wanafanya vizuri sana, ni mafundi wakubwa. Mjomba akamwambia kweli? Haya, subiri nitaona kama ni kweli we mjomba ni fundi. Mkinga akamwambia ya kwamba ukitaka kuamini subiri nimalize hapa na njoo utesti. Basi haya, Ansi akiwa anasubiria njoo utesti hapa, kweli Ansi akaenda akatesti. Ile kutesti kutaka kuwasha taa, mama yangu kapigwa shoti nyingi. Ah! Mjomba akamwangalia ambaye ni Mkinga, na kisha Mkinga akaondoka, akamwacha mjomba peke yake pale akiwa anasonona kitandani. Baada ya Kiromo kutoka kule, ametibuliwa na yule mzee akiwa na mawazo na maneno akiwa anajirudia rudia ya kwamba eti mimi ni baba yako. Kiromo anaona kama anachanganyikiwa, huyu mzee ananiambia nini? Mara akatokea bibi yake pale na kuanza kumweleza, kwani bibi, kuna siri gani ya yule mtu ambaye alikuja siku ile hapa na kuanza kuongea naye afu kisha mimi nikamfukuza? Bibi yake anamwambia ya kwamba yule mtu achana naye, hana umuhimu wowote, yule ni mtu kama watu wengine, kwa hiyo asikusumbue. Ukiona nakusumbua sana, basi mjukuu wangu nenda karipoti. Basi Kiromo akamwangalia bibi yake huku akiwa elewelewi.